Ni shabiki wa Azam FC akiwa amejichora, amependeza kweli kweli, jukwaa limependeza, wanamama wamekaa pale kushangilia. Mwaka huu mambo ni mazito kweli kweli, dabi ya Dar es Salaam ikihamia Mkwakwani. Mara hii ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Young Africans. Tanga ni njema, atakaye na aje. Mashallah, soka linajumuisha raia kutoka mataifa mbalimbali,
Na hakika ukiangalia kuna viongozi wa Azam FC wako hapa, Thabiti Zakaria Chumwi, lakini pia Hashim Ibwe na viongozi kadha wa kadha.
wamebeba lile taji ama kombe kwenye ubora kabisa, rangi ya dhahabu, kombe bora sana hili Halibu Mzinga, ukilitazama linatazamika, linapendeza.
Hakika
Hii ni Azam Sports Federation Cup likidhaminiwa na Azam Media Limited. Huu ni Razak Yusuf Kareka. Wale ambao walishuhudia soka akicheza miaka hiyo wanakwambia ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika soka la Tanzania, akinyanyua mwali, na katika enzi zake alishuhudia matukio makubwa kama haya. Wow, just wow, analitua hiyo imeenda. Azam Football Club dhidi ya Yanga na mambo yanakwenda kuiva, na ukiangalia waamuzi ndo hao wanaingia. Ramadhani Kayoko akiwa mwamuzi wa kati katika fainali hii, tayari mambo yamekwiva na wachezaji wamevaa t-shirt maalumu hizi kabisa ambazo zinapinga ama zinaunga ile kampeni ya kupinga ukatili wa watoto hasa wa kike. Nakumbuka Juni 16 ni siku ya mtoto Afrika, unawaambia watu waache kuwakatili watoto wa kike. Gharib,
naam kabisa, na imekuwa hivyo kwa miaka mingi, ikiwa mpira unaonekana live huu, kwa maana hii fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports iko live kupitia Azam Sports 1, ambapo mamilioni ya Watanzania na wasio wa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wanafuatilia. Sheikh Amri Abeid Kaluta.
ukiangalia kikosi cha Azam FC chini ya Kali Ongala zimeshagawiwa na wachezaji kwenda kwa mashabiki ambao wako hapa. Kikosi cha Yanga ukiangalia Hari Mzinga na waamuzi wako tayari kabisa, Ramadhani Kayoko akiwa ni mwamuzi msaidizi, goalkeeper Idris Abdullahi ni kama tiba kwa Azam katika eneo la goalkeeping, walikuwa na shida, na ukiangalia Morrison yuko kabumbu imeshaanza. Asalamu alaikum popote pale ulipo, hii ni kaskazini mashariki mwa Tanzania.
Kwa Azam FC ni mawili na moja tu kwa Young Africans,
Kocha mkuu Kali Ongala ni Eli Profesa Mohamed Nabi, kocha ambaye amevaa Bernard weka goal, imekwenda nje, alijaribu kevu kutafuta far post,
akiwa chini ya,
inamiminwa ndani huku Bernard Morrison katika nafasi, Tuisila Kisinda sasa, Tuisila bado Sure Boy Salma Abubakar, goal kick off target kutoka kwa nyota wa kimataifa wa Tanzania Salma Abubakar, Babu Kaju Mido Bamia Mido Kisheti, fundi wa kandanda huyu.
ilikuwa ni mpira ambao ulifanyiwa setup ya kwanza ukapelekwa ukarudi. Mpira wa pili aliupata yeye na mguu wake wa kulia, lakini akashindwa kuipata ile target.
Aucho anamwakia sasa Kennedy, anaichopulia kumtafuta tena Khalid Aucho, Msonda katika nafasi, Kennedy Msonda, cheza goalkeeper Idris Abdullahi. Oh,
Hakika ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo wananchi wameitengeneza kwenye dakika hizi, mpira ambao Lusajo Mwaikenda alikuwa anataka kuupiga, lakini timing yake haikuwa nzuri akaukosa. Lakini mpira wa mwisho ambao umepigwa na Kennedy Musonda haukuja vizuri katika daluga lake, na ndicho ambacho anakimaanisha hata kwa namna ambavyo anaruka, kwa maana kwamba
Toto Tundu anageuza upande, perfect pass, nafasi nzuri sasa, Tuisila Kisinda, TK Master, Tuisila kona,
amesababisha kona. Tuone utatumiaje hii.
kona fupi. Jumaa Shabani Sodaya Bemba weka katika nafasi ya pili, nafasi oh! Yes! Ni Kennedy Musonda. Wakati anakuja kuna watu walisema hafiki mbali, wakatamba kwamba anasifiwa kwa mikimbio, hana lolote, hafiki mbali. Nauliza hapa ni wapi? Mliosema Msonda hafiki mbali, hapa ni wapi? Hiyo imeenda, brothers and sisters. Ni wananchi kutoka Mkwakwani Tanga. Picha ya Rais Engineer Said kwa mashabiki, anapiga dua na kumshukuru Mungu kwamba alhamdulillah. Engineer Hersi Said, big man, big boss, rais akiwa jukwani akisimama na akisimamishwa na super Kennedy Musonda, pilot wa Yanga, rubani wa Yanga katika safu ya ushambuliaji. Kaliongala amekwiva, amekuwa mwekundu bila shaka, akitafakari nini kinatokea. Ni kama waendi vile, ni kama hawaendi vile. What a cross! Inamkuta Kennedy Musonda na ikandamiza ndani. Huo ni msumari kama sio nyundo. 1-0. Hiyo imeenda. Wamefika wananchi Mkwakwani, kaskazini mashariki mwa Tanzania, karibu kula chuma hicho.
Hakika ni Kennedy Musonda ambaye alianza makala akiwa na Aba Yellows Power Dynamo, mabingwa wa ligi kuu ya Zambia.
Anamwekea Toto Tundu Super Ben, Father Bernard. Sasa ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda kivumbi leo.
Kivumbi leo na almanusura iwe kula chuma hicho, lakini ana changamoto na mguu wake wa kushoto, ni weak foot, mguu ambao huwa daruga lake alifanyi kazi vizuri kama ambavyo anafanya kwenye mguu wake wa kulia. Hapa alijaribu kushuti, hii ni nafasi ya pili.
Yeye Sospeter Bajana na Bernard Morrison wanao Azam. Wanasema ni offside. Salma Abubakar Sure Boy. Bernard Morrison anashindwa kucheza lakini anasaidiwa. Super Ben katikati ya msitu. Azam wako wengi sasa. Kenneth! Mwamsa sema nyanyuka brother, kazi ya jeshi lazima gangamale. Akitaka kumuona goalkeeper Idris Abdullahi. Tazama hii.
Hakika ilikuwa nafasi nzuri, na alichokifanya Abdallah Kheri Salum Sebo ni kwenda kucheza mpira. Alicheza mpira lakini ni kama kibuyu hivi, maana na Kenneth Musonda naye alikuwa anaupiga, hakukuwa na penalty na hakukuwa na foul. Mpira ambao umekwenda kwa Idrisu.
Miaka yako ni mingapi? Twende tukimbizane. Inaweka katika nafasi ile sasa. Tuisila Kisinda anakutana mguu ule. Mwamsa sema ni free kick kwenye D pale. Wanalalama wachezaji wa Azam Football Club ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yuko pale Musonda alimsetia katika nafasi ile Sure Boy, wakati anataka kupiga akakutana mguu ule.
Hakika ni foul ambayo Tuisila kama ameilazimisha, alishaona tayari Bajana anasogea katika ile vision ya mpira ulipo, lakini akasema hapa nikipiga na mimi ndo naonekana niko mbele.
Anapiga Jumaa Shaban. Sodaya Bremba alichokifanya wapi, kapotea, hajaona lango.
Hakika ni nafasi nzuri ilikuwa, na ni mpigaji mzuri wa aina hii ya mipira ya kutengwa, lakini katika huu makadirio yalikuwa mazuri kuvusha katika ukuta, lakini baada ya hapo kilichofuata pia ikavuka katika lile lango. Wachezaji wa akiba wa Young African
Kwa boli James Akaminko.
kabisa kabisa amekuwa akihusishwa na timu zote hizo ukiacha Azam ambao ndo wako naye kwa sasa.
Ndala. Jeff, wow, what a turn! Maana ukome wa James! Fundi wa kandanda James Akaminko. Tazama hiyo Sure Boy yule. Huyu aliyepigwa hivyo ni Sure Boy.
Naam kabisa, ni Sure Boy Salam Abubakar miongoni mwa viungo bora kweli kweli, lakini alichofanyiwa pale na mawingback wao ambao wanaongeza namba katikati.
Don't forget.
Lakini kwa upande wa wapinzani kwa maana ya Azam FC wanacheza na viungo watatu, hiyo inatokana na mafullback wao katikati ya uwanja. Kadi ya njano ameonyeshwa Dickson Job baada ya kumfanyia madhambi Idris Mbombo Ilunga ambaye alikuwa anapita anaenda zake, lakini akakataa. Dickson Job akamwambia hapana, hakuna njia hapa.
Azam watafanya nini? Ayubu Lianga anamimina mpira ndani kule, Jigishana na ucheza Sospeter Bajana. Bakari Nondo Mwamnyeto cheza back pass na goalkeeper wake Jiara. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Mkwakwani Tanga.
Na nini ambacho kimewapa Yanga goli la kuongoza? Azam amekwama wapi? Lakini
Kipindi cha pili anaingia Prince Mpumelelo Dube na kabumbu imeshaanza. Mbombo ameanzisha kabumbu.
Ni uwezo wa kutunza mpira mbele, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana awali.
Nafasi nyingine kwa Super Bernard Morrison. Father Bernard! Mpira umekwenda nje. Super Bernard Morrison. Nafasi nzuri kabisa ya kwanza kipindi hiki cha pili.
Ilikuwa nafasi nzuri, mpira ambao ulipigwa nyuma ya mgongo wa Abdallah Khairi Sebo. Yeye Super Bernard, ilikuwa ni plani nzuri ya kuchopa ule mpira na uingie katika wavu, lakini akaupiga zaidi, mpira ukapaa mbali na
Ulinzi ni mkali. Juma Shabana anaizungusha katika engo ya pili, cheza Idris. Anakwenda kuchukua tena boli.
Mpira mrefu, nani yuko mbele kule? Mbombo Idris Mbombo anamwekea Lyanga sasa, Lyanga nje. Nafasi nzuri ametengeneza Azam Football Club, Ayubu Lyanga.
Ni nukta chache tu mpira umepita, iliwekwa katika half space na mwenyewe akapita pale pale akakutana nao mpira, lakini jaribio lake la mwisho, tazama pasi nzuri kutoka kwa Idris Mbombo Ilunga, mpira wa mwisho ambao ameupiga Idris, aliupiga
Sure Boy anamwekea Tuisila Kisinda, Kennedy Msonda in run. Msonda ameshaingia, Kennedy Msonda, lakini cheza vizuri kabisa. Sebo, huu ni tactical, ni asili ya walinzi wa Zanzibar. Hata Abdullah naye yuko vizuri. Tazama alivyoingia, akalala chini, akaenda uvunguni, na ilikuwa ni perfect tackling kutoka kwa Sebo.
Kipre Junior, ikiwa ni msimu wake wa kwanza huu anacheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ametambulishwa mchezoni akichukua nafasi ya Ayubu Ruben Lyanga. Kipre Junior mabao matatu mpaka sasa, mabao mawili mpaka sasa.
Yuko Sopu, lakini pia Bruce Kangwa amekwenda nje, ameingia Pascal Msindo, inawekwa ndani kuna katika nafasi nzuri. Wanao bado Azam Bajana. Msindo sasa Pascal katika nafasi nzuri sasa wanaipata, aliweka mkwaju kule, cheza vizuri kabisa kona. Hajaamua bado, Bernard anafikiria ataweka wapi, anatafuta nafasi. Bernard Morrison, ni kama watu walikuwa hawaelewi anataka kufanya nini. Alikuwa anajua peke yake anafanya nini Bernard Morrison.
Ni surprise. Hapo awali alikuwa akiangalia mazingira ya kutengeneza nafasi kwa wengine, lakini kadri anavyosogea hakuna ambaye anampelekea pressure. Akiangalia golikipa anamuona kwa hakika Mudathir anakwenda kuongeza nguvu katika safu ya kiungo, anakwenda benchi Tuisila. Tafsiri yake ni kwamba kocha Nasreddine Nabi anataka kwenda kucontrol tena zaidi eneo la kiungo.
Bajana Sure Boy na anapoteza mpira ule, mwamuzi anasema free kick ielekezwe Yanga tena. Abdulbaheri Sebo
Naam, amefanyiwa madhambi kutoka kwa Babu Kaju.
ndo aliyechezewa foul
Babu Kaju anawaweka chini vijana wake wengi ambao amewaona kwenye makuzi yao wakati wanakuwa pale katika viunga vya Azam Complex, wengi yeye ameona.
na mchezaji yuko chini wa Yanga. Kulikoni? Mmiliki wa kandanda asilimia 54 kwa 46.
Na Pascal Msindo. Awali ilikuwa ni Pascal Msindo alimsukuma Tuisila Kisinda kwenye namna ambayo alikuwa akimuona kwamba anamletea shida na bughudha katika kuupiga mpira, lakini Msindo naye kwenye msimu huu, na hii ndo nafasi ambayo ilitengenezwa ikapelekwa ndani ya box. Idris Abdullah akawa wa kwanza kuushika yeye mpira na wa pili pia akawa yeye mwenyewe, jaribio likaishia pale.
Mshale kupita Idris Lunga Mbomba piga chini chini kule, nyepesi sana ile. Joyce Lomalisa tafuta Kennedy, lakini mpira umekwenda nje. Striker Matata weka cross katika nafasi ile, nani anakutana nao? Hey! Sopu
Sabuni yule yule.
alitaka kuwaosha hapa na sabuni.
Hakika mpira wa pili ulidunda,
Pasi nzuri kabisa ile.
ameshindwa kuitumia vizuri. Djigui Diarra aliona msimu mbele yake unatisha, akajitahidi kuruka, lakini kwa bahati mbaya.
Na akakumbuka Play Store au App Store uweze kuangalia kabumbu popote ulipo. Nafasi nyingine tena, Sopu inakula chuma, anakutana nao tena. Du, Mudathir Yahya.
Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kula chuma hicho.
Hiyo hapo kivumbi hicho imekula chuma kweli kweli. Ile inaitwa bomba ile. Sisi watu wacheza mpira kwamba niliachia bomba ile ikala chuma maridadi kweli kweli, na Djigui Diarra alikuwa amekubali.
Kabisa, na yeye mwenyewe ndo aliupoka mpira ambao alikuwa anaenda kwa Khalid Aucho, lakini hapa kijana kutoka Nachingwea Dennis Nkane anapewa maneno mawili matatu, lakini na yeye pia anatumia nafasi hiyo hiyo
Naumia pia Kadena tulia, coach wa Azam
nje.
Madam Christina Koroso.
Mchezaji jezi nambari 33
Sure Boy anakwenda nje, anaingia Yannick Bangala.
mchezaji jezi nambari 49.
Wachezaji wanajanja janja, Babu Kaju Salma Abubakar Mido Bamia
Pia anatoka mchezaji jezi nambari 18 Salum Abubakar, anaingia mchezaji jezi nambari 4 Yannick Bangala.
Bernard Morrison anampisha Clement Mzize ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho, lakini Yannick Bangala kiungo wa zamani wa AS FAR Rabat ya Morocco.
Double substitution for Young African Sports Club. Out players jezi number
Anaibembeleza, anamwekea tena Mudathir Yahya Bas, anaiweka chini chini, atakutana nayo Mzize Clement. Clement Mzize. So yeye unasema anatisha kweli kweli, bonge la striker.
So dakta na katika eneo kama lile
Anageuka vizuri kabisa, nini atafanya? Mzize anazungusha upande wa pili kumtafuta Yannick, alikati ile semi volley. Idris anamwambia hii sio blanketi, huu nyanda wa boli huyu.
kabisa ndio ujumbe ambao anampelekea Yannick Bangala. Aliiunga kama ilivyoletwa vile vile akapeleka katika lango, lakini Idris Abdullah
Pasi nzuri sana Msindo, Pascal Gaudence ananyunyiza ndani nzuri kule, anakutana nayo ile. Idris Ilunga Mbombo atapiga bicycle kick ile.
hakika na haikuja vizuri. Pascal Msindo utamsifia namna ambavyo alithubutu kulitafuta boksi lilipo, akafanikiwa na mpira wa mwisho uliopiga kwa Idris Mbombo. Idris,
Nafasi sasa, Kipre Junior anaokea Idris, nafasi sasa ile. Mwamuzi anasema weka hapo boli, pigwa free kick kuelekezwa Yanga.
na mara hii ni Prince Dube mwenyewe ameushika ule mpira, afu anamuona Pascal Msindo anakuja anamwambia subiri.
Acha nipige.
Hii ni ya kwangu mimi, tayari zishapigwa nyingi hazikutumika vema. Lipitisha mpira upande wa pili Kipre Junior aukute, lakini hivyo tena madhambi yakafanyika. Prince Dube Mpumelelo, na amefanikiwa katika hilo. Mshambuliaji wa zamani wa Highlanders Bosso Bosso kutoka Bulawayo, Zimbabwe, amecheza mpira Afrika Kusini, mambo hayakuwa mazuri sana, akaja kuwaka zaidi na Azam FC
Prince Mpumelelo Dube, Mpumelelo Dube.
kunufaika na bao ambalo alipata mapema dakika 13 likufungwa na Kennedy Musonda, sio Lawena Msonda, mzee wa Makongolos.
Baba mzazi. Baba mzazi, baba mzazi, baba Lawena Msonda, mzee wa Makongorosi, wananchi.
Na huyu ni Kennedy. Huyu ni Kennedy Musonda.
Huyu ni Kennedy Musonda. Kuna da, lakini walipoteza finali kwa aggregate, wakatoka wakaenda kucheza michezo miwili Mbeya dhidi ya Prisons na Mbeya City, na walianza na Mbeya City, yes, na wakamaliza na Prisons,
Mbeya. Tena mchezo wa Mbeya City 3 nyuma. Mchezo na Mbeya City walitumia nguvu kubwa kwenye kipindi cha pili, maana walitanguliwa mabao matatu.
Wakachomoa yote matatu. Juma Shaban Sodaya Pemba, na walivyorejea Dar es Salaam wamefanya paredi ya kihistoria ya kushangilia ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Ilikuwa ni paredi ya viwango kweli kweli ambayo imeitikisa Afrika, sio Tanzania.
Na
Nimeona watu wengi wakizungumza kwamba ni paredi ya viwango, na mimi nilishuhudia nakiri kwamba ilikuwa nzuri. Kibwana Shomari, namuona naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo yuko hapa, namuona pia
Fourth official have indicated 9 minutes of additional time to finalize.
Hamisi Mwinjuma,
Jokate Mwegelo. Nafasi sasa ile, Joyce Lomalisa anamkata mtu, anaweka Joyce Lomalisa mpira huko katika eneo la hatari.
vijana wabichi kabisa, wana safari ndefu ya kucheza kabumbu.
Thabit Zakaria Chumwi inazungushwa katika nafasi ya pili kule. Watu walinyanyuka.
Hakika ilikuwa nafasi nzuri nzuri sana, iliwekwa ndani kule, lakini Prince Dube yeye ndo alikuwa mbele zaidi na mpira ule, alishindwa kuflip na kuweka ndani ya net, hesabu ambayo imewafanya
Idi Naoga, Mmiliki wa kabumbu asilimia 57. Inazungushwa katika nafasi ile, wananchi wanalinda. Kama hawaendi Azam wanasogeza nguvu zote kujaribu kutafuta bao la kusawazisha. Msindo Pascal Gaudence inazungushwa, Shara yule kadaka vizuri kabisa, watu wanashangilia.
wakati huo Juni 18 Bernard Morrison akiwa anasherehesha, akiwa yuko nje, akiwa anaona dalili zote za wao kubeba ubingwa.
Profesa Nabi akaambia tulia, tulia, tuliza presha. Ni kama Yanga wanaamini shughuli hii inaelekea kumalizika. Ali Shabani kama akiwa na Abdul Twalib Mshery kwamba wapo katika wakati mgumu zaidi, ikisalia dakika takribani moja tu, ni shangwe kwa wananchi.
Hakika ni muda mchache umebakia, muda wowote kuanzia hivi sasa. Ramadhan Kayoko kutoka Dar es Salaam, kilomita nyingi mpaka hapa Tanga.
Wow!
Yanga bora zaidi pengine kuwahi kutokea katika historia ya soka la Tanzania. Medali ya nne wanavaa msimu huu. Walianza na ngao ya jamii wakavaa medali, wamevaa medali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakifungwa fainali na USM Alger ya Algeria. Wamevaa medali ya ligi kuu ya NBC uwanja wa Sokoine Mbeya. Toto Tundu anamfuata Mgana mwenzake, wanakwenda kuvaa medali ya dhahabu katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, wakishinda na kutetea kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii ni fahari kwa wananchi, hii ni fahari kwa Yanga. Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo analikabidhi na yeye kwamba hongera Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni ambaye ametwaa makombe msimu huu, kanyanyua kwapa kwelikweli na hajachoka bila shaka, ameshahitimisha. Alinyanyua ngao ya jamii, akanyanyua NBC Premier League, anamwambia kazi ni hapa hapa. Anakwenda pale anasujudu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio aliyoyapata. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa makombe, anakwenda eneo kuwafuata wachezaji wenzake. Hakika mambo yameiva katika dimba hili la Mkwakwani. Akamwambia doze doze doze, tulieni, mimi ndo kapteni wa makombe. 1 2 3, ananyanyua. Yanga ni machampion, Yanga ndo washindi wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2022-23. Kilele cha mafanikio, ni shangwe kubwa kwa wananchi, msimu bora zaidi kwao, wakiwa wameshinda medali nne, wakiwa wameshinda medali nne tena wanafurahi. Wapinzani wameloweshwa msimu huu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.